Kabla sijatoa sadaka yangu ninalo neno kidogo, samahani mzee. Ndio, Mhubiri 5 kuanzia mstari ule wa 5, ninaweka kama tahadhari kwa Wakristo wenzangu mahali hapa kwamba ni afadhali. Mungu anasema kwanza, amesema hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Sura ya 5 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Amen. Tunapoahidi hapa tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya mume wangu na mimi mwenyewe, sisi tutakuwa na dirisha moja kama alivyosema mheshimiwa pale kwamba dirisha ni 155,000. Natanguliza shilingi 50,000, 105,000 nitamalizia. Mungu awabariki.
Mshukuru tu Mungu kwa furaha ulionayo. Hebu
Amen.
unajua nitakuomba shilingi ngapi? Nitakuomba 20,000. Kama umeacha kule kwenye pochi, hebu kachukue. 20,000 tu.
Unaomba unakopa au nakupata?
Nataka tu nimuongeze mchungaji hapo kwa ajili ya ujenzi. Kwanza furaha ulionayo tu, yani kumshukuru. Unajua wamama wengi wanaingia makanisani mioyo imejikunja. Yaani unaelewa? Yaani mtu unaweza tu ukamuona kwamba mimi Mama Mwamlinge ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, acha hata kabla hajakuwa.
Amen.
Yaani furaha ulionayo, kwanza sikutegemea kama Mwamlinge mke wake ni wewe.
Ndio mimi.
Mungu akubariki sana mama. Yaani hebu mshukuru tu Mungu kwamba Mungu asante kwa furaha hii ulionipa. Hebu kachukue tu 20,000 weka uongeze.
Niongezee iwe 70.
Iwe 70 tu ya leo. Kwanza kaneno tu wako mimi kama nishtaki, kwa sababu sijatoa hata msingi kwamba mchungaji sasa mimi ninachukua dirisha lakini leo naweka.
Sawa. Usimejuaje maana hata nimetoa 70,000, nimeacha 20 pale.
Si Roho Mungu ananiongoza tu kwamba sema
Basi Bwana, ngoja nitoe 70, zitabaki 85.
amina. Makofi kwa Bwana Yesu.
Majina yote alafu mwishoni wote mnaongeza Mwakalinga. Wa pili anaitwa Ikupa Kiala. Ikupa Kiala. Huwa hapendi kuandika kifupi. Anapenda jina lake Ikupa Kiala. Sikupa Kiala hivyo hivyo. Alafu na wa mwisho anaitwa Tumaini.
Ikupa Kiala 100,000.
Wote ni 100,000 moja. Na wa mwisho anaitwa Tumaini. Naye 100,000. Hawa wote mtu wa kumbana ni huyu hapa mchungaji. Kwa sababu hakuna ambaye anaweza kawafikia zaidi ya yeye. Kwa hiyo ninaomba wakati tunadai kufuatilia hizi ahadi, huyu baba ndio tutakaye mbana. Alafu huyu baba kwa sababu ameniambia niseme, nazungumza. Huyu baba na mke wake ambaye ni mimi. Sasa hivi tutatoa 1,000,000. Alafu tunaahidi Mungu atakavyotujalia tutaongeza tena 1,500,000. Naomba kuwasilisha.
Asante sana mama. Ongeza bwana.
Jamani, anasema niongeze, ila kwa sababu ninamwamini baba yangu kwamba ninapomtumainia na ninapomwambia juu ya matoleo yangu au juu ya shida zangu ananisikia. Tukisoma katika Zaburi 116 kuanzia mstari wa 12, nasema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake anaonitendea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hata nikiongeza hii 200,000 atanitendea tu, nitaipata. Naomba niongeze.
Kwa hiyo maana yake yeye Ahadi ni 1,100,000, si ndio? Si ndio? Mbona unakimbia? Unataka, unafikiri nitaongeza? Sio, sikuambia ongeza tena. Baba mchungaji, tusamehe sana sana. Tusamehe sana kwa sababu tu.
Uvumilivu kwa kauli, hata mtu akizidi, hebu tuombee utaifa wetu. Unajua kuna mtu mwingine hana nia ya utaifa, lakini sisi tulione Tanzania ni hii hii, na Mungu ametuweka hapa kwa makusudi, tuvumiliane, tupendane, hata kama yako ambayo hayatulazimishi kupendana, hebu na tupendane kwa ajili ya Tanzania yetu. Hata kama Tomato simtaki, lakini kwa kuwa ni mwenyekiti wangu wa kijiji, nitashirikiana naye asubuhi na mchana na usiku, kijiji chetu kiwe na afya. Huu ndio uzalendo. Sio kwamba mtu hautaki alafu hautaki hata kijiji, wewe utakuwa hufai kabisa. Sasa naomba tuvumiliane, na hii ndio kauli yetu mbiu. Hata kesho nina kikao cha mashehe na maaskofu kwenye ukumbi wa halmashauri. Lengo letu sisi ni amani. Tunataka kuona Kyela iliyotulia, Kyela iliyo salama, Kyela ambayo haimbebi mtu kwa maslahi yake. Tunataka tubebe kwa faida ya Kyela. Kwa hiyo naomba tuvumiliane na tupendane na tusilaumiane, tujengane. Imani kipekee ninawapenda. Mzee nakupenda.